Wa kubuni chama kipya cha kisiasa eneo la Pwani unazidi kutokota, huku baadhi ya wawakilishi wadi sasa wakisema kuwa mipango imekamilika ya kuunda chama hicho.
Hili linaloongozwa na viongozi kutoka kaunti ya Kilifi akiwemo Gavana Amason Kingi ndio dalili za hivi punde kwa wanaopigia upatu kuwepo kwa chama cha Pwani, wakisema mipango imekamilika na kuwa meli hiyo huenda ikatia nanga rasmi na kuweko wazi, huku wakiashiria mshikamano wa vyama vyote vya Pwani ili kuunda muungano.
Chama chetu kile ambacho tumekubaliana, ambayo ni vyama vyote vya pwani vitaingia pamoja, tuwe na coalition. Tunataka hiyo coalition kufikia mwaka wa 2022 kila mtu aone nafasi pale ataingia kama mkazi wa pwani.
Kwa hivyo sisi ili tufe letu wana wasitudharau nalo. Yule anayeona kwamba sisi tunafanya mchezo na ili tufe, basi ajipange, kwa sababu sisi tumeshajipanga tayari na tuko tayari wakati wowote tunalipakua tufe hili.
Wamedai kuwa Pwani imeachwa nyuma licha ya kuwa ngome ya ODM kwa muda mrefu na kuwa uteuzi wa seneta wa Kilifi kuwa naibu wa kiongozi wa chache bunge la seneti ni kuwahadaa ili kusitisha msukumo wa kuwa katika meza ya kitaifa. Baadhi ya wakazi na wafuasi wa chama cha ODM wakisema kuwa hawajafurahishwa na uteuzi wake.
Kwa hiyo si tunataka mgao ulio full, hatutaki mgao wakati kitu kimeisha ndio sasa tuambiwa haya shikeni. Kwa hiyo tunashukuru kwa hayo kumteo, lakini bado sisi hatujafurahia, si watu Madzayo hatujafurahia.
Huwezi ukachaguliwa prefect na wakati skuli imefungwa. Hivi sasa skuli ambayo imefungwa, alafu yeye anaenda kuchaguliwa prefect, atakuwa prefect wa nani? Bwana Madzayo. Huu ni mchezo ambao sisi kama wapwani tunajaribu kugawanywa.
Ni wakati wa watu kuungana, si wakati wa kupiga vita. Na hili tufe hatuzungumzi masuala ya Amason Jeffa Kingi, na hata kama Gavana Kingi ana mipango labda ya kuleta wale wanaostahili ama wale wanaoonelea, tunamwambia Gavana Kingi pia ajue huu ni muungano wa watu wa pwani. Kwa hivyo kila mtu ajitokeze, kila kiongozi wa mkoa wa Pwani.
Kwa atupatie mkono mzuri. Siku ya Junet kina wako pale, wako pale. Sisi baada washapigana kwa sababu iliyofanya mpaka Stewart Madzayo apewe ile kiti ni kwa sababu ya Matungu.
Vile vile mkutano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wa Pwani juma lililopita umepigwa msasa, wengi wakiashiria kuwa huenda magavana Amason Kingi, Ali Hassan Joho na Salim Mvurya wakafanya kazi kwa pamoja.
Tunataka chama chetu ambacho tutakuwa na usemi katika serikali kuu. Tunapokaa mezani tuna negotiate ya kwamba je, wapwani tutafanyiwa nini? Uchumi pwani yetu umekufa.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen,